Jana bana tumeshuhudia AFCON bana imefunguliwa sasa, ni rasmi, kama watu waanze kupigika sana na vilio vinaendelea.
Yeah. Vichapo kama kawaida. Sure.
Vipi kwa Taifa Stars tunaiona?
Taifa Stars tumuombe Mungu, tuko kwenye kundi gumu sana.
Kwa nini tumuombe Mungu?
Mungu ndo kila kitu mzee. Yaani hata kama tuna timu dhaifu lakini tunaweza tukapata matokeo.
Sawa sawa sawa,
Yaani Mungu akiamua sisi tushinde tu fresh tu. Na tunaweza tukawa mabingwa.
na wachezaji pia nao wapambane.
Jitihada lazima kwa sababu hata Mwenyezi Mungu amesema usitarajie kila kitu kutoka kwake, onyesha na wewe jitihada zako. Waswahili wakaenda mbali zaidi wakasema Mungu na mbio.
Sawa sawa, kazi na dua.
Kazi na dua.
Sawa sawa. Jana tumeshuhudia matukio makubwa ambayo yamefanyika pale. Kubwa zaidi ni kuhusiana na mwana wa mfalme wa sita, Mohamed wa sita, ambaye kijana mdogo sana, umri miaka 22, Moulay Mohamed Hassan, ambapo jana alipewa mikoba ya kwenda kumwakilisha mzee wake pale.
Miaka 22.
Tuanzie hapo kwanza.
Unajua hakuna kitu kizuri kama nchi ambazo zinakuwa zinaongozwa kwa mtindo wa kifalme au wa kimalkia. The way ambavyo zile familia huwa zinarithishana uongozi sio vitu ambavyo vinaweza vikaleta controversy. Kwa mfano, lingekuwa ni taifa ambalo kiongozi wao mkuu anapatikana kwa kupiga kura, mambo angekuwa mengi sana uwanjani jana. Lakini kwa sababu wanajua yani inajulikana kabisa baada ya Mohamed wa sita huyu aliyepo sasa hivi atakapomaliza uhai wake au atakapofikia hatua hana uwezo wa kufanya maamuzi, atakayekuja kuchukua nafasi yake ni huyu bwana mdogo, sorry to say this, Moulay Mohamed Hassan ndio atakayekuja kuchukua ile nafasi yake.
Moulay
Kwa hiyo kwenye tukio la jana aliyetakiwa kwenda kuzindua yale mashindano alikuwa ni mfalme mwenyewe, lakini ambaye kwa kumwandaa kijana wake kuja kuwa kiongozi na kumuonesha unapaswa kukutana na watu, akamwambia nenda wewe.
ni mzee wake. Yes. Kwa nini wasingeenda wote? Kwa sababu jana ilikuwa ni tukio ambalo dunia nzima naweza kusema kwamba ilikuwa imekaa attention kuangalia ni kitu gani kinaenda kutokea. Ukizingatia pia kwenye tukio lile kulikuwa na viongozi wakubwa, kulikuwa na rais wa FIFA Infantino pale alikuwepo, rais wa CAF Motsepe na viongozi wengine. Kwa nini asingeenda yeye pamoja na mzee wake?
Malengo ni kumwandaa Moulay, anaandaliwa kuwa kiongozi. Kama baba yake angekuwepo kwenye lile tukio angemuovershadow. Kwa hiyo matukio mengi angeyafanya yeye na yeye angebakia kuwa msindikizaji, asingefanya ile interaction na watu wengine. Kwa hiyo aliamua kubaki na kumtuma yeye aende kwa lengo la kumwandaa kuja kuwa kiongozi. Ndio maana unaweza kuona alifanya kila kitu yeye, lakini kwa kuonyesha ni binadamu ambaye amefundwa, kuna baadhi ya matukio alikuwa anaona aibu kuyafanya, anaona aibu kuyakubali.
Moja ya tukio kubwa kabisa ambalo watu wengi wamekuwa na maswali ni kuhusiana na ile tukio lake la salamu. Wakati wanapeana mikono na baadhi ya viongozi, alikuwa hachukui muda sana, anatoa mkono wake. Ilikuwa na ishara gani ile?
Kwanza lile la kutoa mkono haraka haimaanishi kwamba ni tukio ambalo alikuwa analifanya kinyume na utaratibu. Ndio utaratibu ulivyo.
Umewekwa.
Unampa mkono faster, unaondoa. Ni ku appreciate kwamba na huyu ni binadamu na yeye anapaswa kusalimiana na mimi, lakini kwa mujibu wa utaratibu. Sio kwamba kila mtu anapewa mkono na kiongozi. Kwa ile ni kama tu aliamua, yani mimi ni binadamu na wao ni binadamu, lazima tusheko. Alikuwa fasa anaweka mkono, lakini wakati mwingine alikuwa anatoa room kwa shughuli nyingine za kisalamu kuendelea pale, kwa sababu alikuwa anatoa mkono fasa na utoa afu ana busu bega au wana bendi kama kumuinamia hivi kutoa ile salamu ya heshima. Kwa hiyo uwe ni utaratibu kabisa wa kawaida wa salamu.
Ambao umewekwa.
Yeah, upo yani Morocco wanautambua vizuri tu.
Kosi jambo geni, na wale wenye madukuduku nadhani mpaka hapo wameshapata majibu
Sio jambo geni. Na binadamu wa Morocco, to be honest mimi nilishangaa kwa nchi za Kiafrika mtoto wa kiongozi kushangiliwa vile. Morocco wana nafasi yao.
kwenye ile tukio kama lile.
Yaani kwa nature ya siasa za Afrika, mtoto wa kiongozi, mtoto tu sio kiongozi, mtoto wa kiongozi, ingawa wanajua huyu ndo anaenda kuwa kiongozi wetu, alafu uwanja mzima ukawa unamshangilia kwa kila tukio alilokuwa analifanya.
Mkuu.
Ni kitu cha kujifunza sana kile.
Inawezekana ni ile mienendo ya mzee wake pia imechangia yeye kushangiliwa vile.
Unajua hayupo binadamu anayeweza kuwaridhisha wote. Kwenye miezi minne mitano nyuma hapa nadhani, ndani ya miezi minne mitano kurudi nyuma, kulikuwa kuna vuguvugu la watu ule, kuna uwanja wa Mohamed wa tano,
Yes.
uwanja mkubwa sana na I think utatumika kwa finali no doubt.
Watu walikuwa wanafikiria kwenda kuuchoma kwa sababu wana maisha magumu, lakini serikali ikasema hapana, tunajua tunachokifanya, tunaandaa haya ni kwa ajili ya nani? Ya raia zetu. Kwenye tulieni, maisha mazuri yanakuja mbeleni. Watu walielewa na vitu vinaendelea kuwa smooth. Kwa hiyo mimi nadhani ukiachilia mbali kwamba ni mfalme ambaye ni lazima awe na successor wake, inaashiria kwamba anaishi na raia zake vizuri. Ndio maana hata mtoto wake alipewa nafasi ya kushangiliwa. Lakini mimi nilichokipenda zaidi, yani hakutaka kutumia ile nafasi ya baba yake sasa kuonyesha mimi ni nani. Alikuwa humble, alikuwa comfortable na kila mtu, alitoa room kwa kila mtu kuenjoy uwepo wake. Yani hicho ndio kitu ambacho mimi nilikipenda.
Okay, sawa. Kuna kitu nafikiria hivi kwenye hizi tawala za kifalme pia na wanawake huwa wanapewa nafasi kama hiyo, kwa sababu yule ana mdogo wake wa kike.
Vizuri, vizuri. Sasa yeye haiko karibu. Yani ikitokea lolote huyu akakumbwa na lolote akawa tena si atakayemfuata baba yake. Kwa mfano, kwa sababu tunakufa, ikitokea amekufa, huyu dada yake ndio atakayekuja kuchukua hii nafasi yake. Kwa hiyo inawezekana jana angekuwa yeye kama huyu kaka yake asingekuwepo. Lakini kwa sababu ni protocol, baada ya huyu kuondoka ndo atafuata dada yake.
Lakini kwa na yeye anaenda anatengenezwa taratibu.
Yeye anatengenezwa kwa sababu ndio automatically anakuja kuwa kiongozi. So far wapo watatu wanaotajwa. Yupo huyu ambaye tumemwona jana, dada yake na binamu yao, ambao kwa mujibu wa uongozi wa kifalme kurithishana hivi, binamu yao pia nini ana nafasi.
Moulay,
Kwa hiyo wanatajwa watatu ambao wapo karibu kumfuata huyu mzee.
kwa stori za haraka haraka nilizozipata ni kwamba yule dada yake anaongea takriban kama lugha 5 hivi, ikiwemo Kifaransa, Kiingereza.
Yaani ni kiongozi, amezaliwa familia ambayo wanamuandaa kuwa kiongozi. Yaani automatically ukizaliwa kwenye familia ya kifalme wewe ni kiongozi. Kwa hiyo ni lazima uandaliwe kuwa kiongozi.
Tayari ukishazaliwa tu tayari wewe ni kiongozi.
Yaani wewe ukishakuwa uko kwenye familia ya kifalme, yaani kwamba baba yako ndio mfalme, wewe ndiye kiongozi unayefuata. Kwa hiyo lazima uelewe na uandaliwe kwenye mazingira yale ya kifalme. Labda uwe na akili kama za Prince Harry. Yeye alisema mimi sitaki kuwa kiongozi.
Sawa sawa. Kupitia matukio kama hayo ambayo yametokea jana, kubwa zaidi ni huyo mwana wa mfalme. Je, inaweza ikawa ni chachu kwa Morocco, kwa timu ya taifa ya Morocco kupitia matukio kama yale? Watu walikuwa ni wengi, heshima wamepewa kubwa sana.
Yes, kitendo kile ni kitendo ambacho kinaamsha hisia positively, kwa sababu wale watu wanapokuwa wanajitokeza, ule ni mchezo wa watu wengi, ni mchezo wa watu wote. Basically mpira wa miguu I think ndio mchezo unaopendwa na matabaka yote na unaochezwa na matabaka yote ya kimaisha, maskini, tajiri na wale wenye maisha ya kati. Sasa kitendo cha uongozi wa juu kujitokeza pale, sawa? Maana yake ni kwamba unatengeneza mazingira ya kupendwa na watu, lakini unawahamasisha kwamba toka karibu na ninyi, hichi mnachokifanya na sisi tunakitambua. Ndio maana unaona aliingia uwanjani, sehemu ya kushangilia alishangilia, sehemu ya kupunga mkono alipunga mkono, alipotakiwa kupiga mpira alipiga mpira, alifanya kila kitu. Hii ni kuonyesha kwamba yupo karibu na wale wengi ambao walijitokeza mle uwanjani, na alitumia muda mwingi sana kusalimiana na wachezaji wa Morocco.
Wote waliohudhuria pale.
Unajua mtu anaweza kuwa ana nafasi fulani ambayo hiyo nafasi inambana kufanya baadhi ya vitu. Akipata fursa ataonyesha yeye ni mtu wa namna gani. Kwa Moulay anaonekana kabisa ni mtu anatamani kukutana na watu, lakini nafasi ya kuwapata watu haipati.
Na katika moja ya
Sasa pale uwanjani ilibidi ndio amalizie shida zake, na ndio maana unaona mechi ilichelewa kwa dakika hizi ni kwa sababu ya zile salamu zake.
dakika mbili na moja ya tukio ambalo nilishuhudia ni kuhusiana na wachezaji wa Morocco wakati anawasalimiana nao pale, wanasalimiana kama urafiki, yani kama marafiki sana, yani wanajuana.
Yeah. Yeah. Au wale wachezaji wa timu ya taifa Morocco mara nyingi wamekuwa wakialikwa Ikulu. So wakialikwa Ikulu watamkuta, kwa hiyo wanakuwa wanasalimiana zile za kawaida, wanakuwa na salamu zile za kawaida.
Bwana mdogo anakuwepo pale za kawaida.
So mwisho wa siku wanakuwa wako na mahusiano mazuri. Usikute inawezekana hata namba wanabadilishana, kwa sababu wanapokuwa Ikulu kunakuwa kuna chakula cha pamoja, sasa mnasalimiana, yani kunakuwa hakuna zile protokali kali kali sana, kwa sababu ni timu ambayo wanakuingia pale kwa kualikwa na wana mwaliko maalum. Kwa hiyo wanakuwa na ile interaction ya karibu. Sasa kulingana na maisha anayoishi yeye ya kuchungwa chungwa muda wote, amekuja pale lazima show love, baadaye hawa ni wanangu, lazima tuishi nao vile ambavyo inapaswa.
Afu kuna swala najiuliza, hivi wenzetu wanawezaje kuweka ulinzi thabiti kama Kwa tukio kama la jana, kwa sababu watu walikuwa ni wengi na wanavyojua kwamba hakuna kila mtu kwamba utapendwa na watu wengi. Umeona bana, najiuliza kwamba wakati wanaingia wale mashabiki walikuwa wanakaguliwa kwanza, kwa sababu ilikuwa ni tukio kubwa.
Yeah, walikaguliwa hadi kuna mtu nimeona alikutwa na box la simu iPhone. Aliambiwa ili utoa weka kule. Yaani box la simu alinyang'anywa. Kwa hiyo ulinzi ulikuwepo, hawezi kuwepo yule mtu pale. Achana na umri wake ni bwana mdogo si nini, lakini nafasi yake kwenye lile taifa ni kubwa sana kwa kiwango ambacho ni lazima ulinzi uwe wa hali ya juu sana. Inawezekana baba yake alibakia nyumbani. Kwa hiyo ina maana hiyo siku ulinzi wa nchi ulikuwa wapi? Uwanjani. Kwa hiyo lazima kuwe kuna utaratibu mkali sana.
Uwanjani wote.
Ndio maana unaweza kuona hata sehemu alipokuwa amekaa ilikuwa boxed. Yaani sio sehemu ya wazi. Ilikuwa ni sehemu ambayo imezuiliwa kote. Alikuwa anatazama mpira kupitia kwenye vioo. Kwa hiyo haikuwa jambo rahisi na wala sio jambo ambalo unaweza kusema walichukulia kirahisi rahisi ule usalama wake, kwa sababu yule ni kiongozi. Yaani definitely baada ya Mohamed wa sita yeye ndiye kiongozi anayefuata.
Kiongozi.
Kwa hiyo ni lazima alindwe.
Na lazima atengenezewe ile kuepukana na pressure na mambo yote.
Yeah, kila kitu kitazingatiwa. Usalama na kila kitu lazima vizingatiwe.
Okay, sawa, tuangazie tukio jingine kubwa zaidi ni kuhusiana na wapenzi wa muziki bana, burudani.
Wenye shughuli zetu hapa.
Yes, moja ya matukio makubwa sana ambao yalitokea pale ni kuhusiana na ile performance ambayo ilikuwa ina, yes, Davido pamoja na French Montana pia.
Bonge moja la performance, kila mtu anahisi.
Tuwazungumzie nao.
Kwanza kabisa French Montana, kwa wale wasiofahamu, French Montana ni raia wa Morocco ambaye yeye anaishi Marekani. Na mara kadhaa amekuwa akija Morocco, anafanya shughuli zake, hata baadhi ya nyimbo amefanyia Morocco, lakini kuna wimbo wake mmoja famous I think ameufanyia Uganda. Kwa hiyo Afrika anakuja sana. Sasa kwa sababu ilikuwa ni lazima performances zifanyike na Morocco ndio waandaaji, na ukizingatia hakuna msanii wa Morocco mwenye jina kubwa la kumfikia French Montana, ikalazimika lazima mwanangu njoo nyumbani huku kuna jambo la kitaifa inabidi uje.
Ndio perform nyumbani.
Kwa hiyo ni mtoto aliyejia nyumbani na alitenda haki. Davido, yes, ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana barani Afrika tunaye. Yaani sidhani kama kuna mtu anaweza kawa na doubt juu ya performance au ukubwa wa Davido kwenye kiwanda cha muziki barani Afrika. Kwa hiyo ni watu wawili sahihi sana kwa tukio hili. Majina makubwa, uwezo wao mzuri na wanazijua culture za Afrika, waliwatendea haki wa Afrika wote waliwatazama kwenye lile tukio. So kwangu mimi walikuwa na performance nzuri, na hii inachagizwa na aina ya muziki ambao wamekuwa wakiufanya. Davido amewahi kuimba muziki mmoja ambao ametaja almost sio yote, lakini mataifa mengi ya Afrika ameyataja mle. Tanzania ameitaja, Morocco ameitaja, Nigeria ameitaja, Kenya, yeah, yani almost nchi zote.
Kama kuonesha uzalendo
Kwa inawezekana hata alivyorudi kuangalia maudhui anayoyafanya, this guy ni mtu ambaye anaweza akatu decorate vizuri kwenye haya mashindano. Kwa hiyo alichokifanya French Montana na Davido ni kitu ambacho kilistahili kabisa kufanyika pale, ila kitendo cha kumrudisha French Montana kuja kuperform kwenye ardhi ya nyumbani, ana grab attention hata ya watu ambao wako nje ya Afrika, kwa sababu ni msanii mkubwa sana duniani anatambulika.
nyumbani, ardhi ya nyumbani.
Hata Euro, I mean Marekani, lazima watakuwa walifuatilia. Leo French Montana yupo kwao, tuone atafanya kitu gani. Na kilichokuwa kinahitajika pale ni the way ambavyo watu watafuatilia lile tukio.
Okay, asante sana.